Endelea kukupa taarifa ambazo zina uhakika na zenye busara na zenye ukweli ndani yake. Leo niko na kada wa CCM na machache ya kumuuliza juu ya kutimiza miaka 46 cha Chama cha Mapinduzi cha CCM, and of course ndio chama tawala katika nchi yetu ya Tanzania. Ana machache ya kuzungumza na sisi wa Tanzania. Mheshimiwa, natamani watu wasio kufahamu, pengine uwaambie wasifa wako na jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Mohamed Ali Balhabu, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji Umoja wa Vijana wilaya Ilala. Naam.
Okay, sawa. Leo nilibahatika kukuona Mnazi Mmoja kama vijana mkisherehekea miaka 46 ya chama cha CCM. Pengine una machache gani ya kuzungumzia katika happy birthday ya leo ya CCM?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, jambo letu la kimkoa limeenda vizuri, sawa, ikiongozwa na mgeni rasmi, sawa, makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Alafu pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kimkoa, alikuwepo mkuu wa mkoa Amos Makalla, alikuwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu. Alafu naweza nikasema katika miaka hii 46 ya Chama cha Mapinduzi cha kusherehekea leo, mambo mengi yamefanyika ndani ya miaka hiyo. Viongozi wa kitaifa na viongozi wa nchi, marais ambao waliopita pia wote walikuwepo katika Chama cha Mapinduzi. Ndani ya miaka yao wamefanya makubwa sana, na ndani ya mwaka huu na miaka hii ambayo anaongoza Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mambo makubwa pia zaidi yamefanyika. Ukiangalia miradi mingi imeenda kuendelea, haijasimama. Mwendo kasi inaenda kuwa mji mzima ama mkoa mzima wa Dar es Salaam, mwendo kasi itafika mpaka Kibaha ninavyokuambia, kwa sababu mikakati ilishawekwa na endelea kufanywa kazi muda sio mrefu. Alafu ndani ya miaka 6 ya Chama cha Mapinduzi kwenye kusherekea, tumeenda kuangalia maendeleo ya kijamii yaliyotekelezwa. Ukiangalia kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametengeneza vituo vya afya vingi sana. Ukija kwenye swala la elimu, shule zote zilizokuwa na open space zile, Mheshimiwa Jamhuri ya Tanzania ameongeza madarasa, kwa maana pia wanafunzi wasiwe na kusoma tena chini ya miti kama ilivyokuwa hapo awali zamani. Ukija pia kwenye masuala ya vijana, Mheshimiwa ameongeza tena hela kwenye mikopo ya vijana. Kwa sababu
Hapo kwenye mikopo nikukatishe. Kuna mikopo lakini hatuipati. Mimi ni miongoni mwa vijana ambaye natamani kupata mkopo wa serikali.
vijana wanasikia juu juu kuhusu mikopo lakini hawafuatilii. Mkopo popote pale lazima ufuate taratibu. Usipofuata taratibu huwezi kupata mkopo, kwa maana lazima muende kwa diwani wenu awaelekeze sehemu husika, diwani wa kata awaelekeze sehemu husika kwa ajili ya kupata semina, kwa sababu mkopo lazima muone kikundi. Huu mkopo na 10% ya halmashauri ambazo 4 zimeelekezwa kwa vijana, 4 kwa kina mama, 2 kwa walemavu. Sasa mnaofanya mkafata protocol ya mkopo, mkaenda kwa diwani na kwa maendeleo, mkapewa semina, mkatoka hapo mkaunda kikundi chenu, mkajisajili, mkaandaa mpango kazi wenu, bwana mkopo inatoka vizuri, watu wanapata. Tumetoka kutoa mkopo juzi tu hapo.
Katika kile kikundi lazima kuwe kuna mlemavu na mama mmoja.
Hapana, jamaa, sio maana hiyo. Kwa maana ule mkopo wa 10% nimegawanyika. Sawa, kwamba hawa walemavu wanaweza kaunda kikundi chao wao kama walemavu, wakaenda kuchukua mkopo. Kina mama wao wakaunda kikundi chao kama kina mama kwenda kuchukua mkopo, na vijana wakaunda kundi chao kwenda kuchukua huo mkopo.
Okay, sawa.
Yeah.
Na maswali haya kuuliza. Kumekuwa kuna vijana wengi wanasema serikali inataka sisi tujiajiri, lakini bado hatupo katika mifumo sahihi ya sisi kujiajiri. Unaambia vijana wafanye nini labda kama wewe?
Kwanza vijana, napenda sana kuwashauri kitu kimoja. Vijana wenzangu mnaonitizama sasa hivi, Chama cha Mapinduzi ndio chama kilichokuwepo madarakani. Wewe kama utakuwa ndani ya chama hiki, mimi na imani hutakosa kazi ya kufanya. Kwa sababu utakapoingia kwenye chama hiki cha Mapinduzi CCM, kuna fursa nyingi zipo zinatangazwa. Si lazima uwe kiongozi, sawa? Unaweza ukafanya kwanza siasa zako binafsi, sio lazima uwe kiongozi. Siasa zihitaji uwe kiongozi, sawa? Alafu pia kujituma kwako wewe ndipo unapata Kipato.